Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kutumia tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Isee, kusema ukweli Hamisa Mobetto ni mwanamke, ni mwanamke na nusu. Mpaka unaweza kuwaza hivi wale ambao wana pesa kweli hawamuoni Hamisa, eh? Yaani ndo kwamba hamjioni kabisa, muone kwamba Hamisa ni mali safi, mwanamke mmoja makini sana. Yaani kiasi kwamba alivyopendeza mpaka mama yake amekuja kuandika comment moja nzito sana hapa akimsifia. Namuona pia Aunt Ezekiel hapa kavurugika kabisa akasema kwamba da, kwa kweli mwanamke we binti ni mzuri. Hamisa ni mzuri. Na siri Hamisa hataki shobo. Hataki shobo kushobokea wanaume ambao ashakuwa nao zamani na wakamwacha. Sasa hivi anachotaka yeye ni kupata mwanaume mwingine mpya kabisa, aenjoy maisha na mtu mwenye pesa zake. Kwa hiyo hata kama sema oh Hamisa sio ni nini, ana edit anafanya nini, Hamisa ni mzuri wewe. Hamisa hata kama ana edit basi na edit tukuone kama utakuwa hivyo. Kama unamuona Hamisa ni mtaalamu wa kuedit, mtaalamu wa filter, basi nawe fanya hizo filter, edit hizo picha tuone kama utafanania na Hamisa Mobetto zaidi ya kuaibika. Mimi naamini utaaibika bure. Hamisa ni kiboko. Hamisa ni wa moto. Sasa Hamisa ameweza kuposti picha hii safi, na hisi atakuwa bado yuko Arusha kwa sababu ni sehemu siku ya jana alikuwa bado yuko Arusha, na kama atakuwa amerudi basi atakuwa amerudi leo. Lakini mimi naamini atakuwa bado yuko Arusha huko anakula maisha. Amekuja kuposti picha safi kabisa, kapendeza mwanamke, shape shape, guu guu, kila kitu kiko on point. Na akasema kwamba occasionally I gave them. Anasema kwamba mambo ni moto. Occasionally I gave them. Akasema kwamba jamani, mambo ni mwaka 2022 ni ya moto sana. Mwaka 2022, mwaka 2022 ni ya moto sana. Baada ya kusema hivyo, huyu akaja mamake alikuwa mtu wa kwanza kuja kucomment hapa, akatia neno kumwambia kwamba mwanangu kanyaga twende, mwanangu kanyaga twende, kanyaga twende tena kanyaga haswa, wakikuzibia njia wakanyage. 2022 kanyaga, omwana wane kanyaga kabisa, haitakiwi kusimama. Huyo mama anamwambia mwanangu kanyaga twende, mwanangu kanyaga tena kanyaga haswa, wakikuzibia njia wakanyage. 2022 kanyaga twende omwana wane, nakupenda sana. Aunty Ezekiel akaja kwamba uwi, we binti ni hatari, nimekunyoshea mikono, nimekunyoshea mikono, huu mwaka utatuua. Huyu Makolokocho akasema kwamba Mungu anipe nini tena jamani, mimi kanipa Hamisa, mwanamke ambaye katimia kila engo, mwanamke ambaye ni mzuri kila idara. Wasika mama, mtu kashasema nani anipinge sasa, mzachema. Sasa mama Mobetto, hakuna mtu anaweza kumzibia njia zaidi ya Mungu, amini hilo mama. Na kila binadamu ana riziki zake, hata wazibe vipi hawataweza kumzibia Hamisa Mobetto, maana aliyepewa akapewa tu, na Mwenyezi Mungu kashampa Hamisa Mobetto. Wenye chuki na roho mbaya watabaki tu kunengeneka, lakini ukweli ni kwamba hawataweza kumzibia riziki huyu mwanamke, trust me. Wanasema kwamba kabisa mama, wakiziba nyuma tunapita mbele, yaani sisi ni kwamba huu mwaka 2022 hatupoi. Wanasema kwamba kabisa mama, na timu Hamisa tupo nyuma yako. Mama Hamisa na Hamisa tupo nyuma yenu. Mwaka huu ni wetu. Wakikanyaga, wakiziba mbele, sisi tunapita kushoto. Wanasema kwamba morning prayer, I never get tired of praying, nothing's too small or big to God. Just ask him, he never gets bored listening to our prayers. He loves it when you seek him. Happy Sunday to you, na mkumbuke Mwenyezi Mungu. Unasema kwamba ex zangu nikiwa jamani, ni hatari sana kwamba Hamisa akapendeza sana jamani, kila nguo anovaa Hamisa huwa anapendeza jamani, ka na wish na mimi niwe kama yeye. Wasi kwamba my EP is too hot. I deserve attention. I'm the hottest in East Africa right now. Trust me. Wasi kwamba mtoto mzuri, piga chini kitambi, nyama uzembe na kupunguza uzito. Karibu kwenye peji letu ya mazoezi. Wasi kwamba chi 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 chi, huyu mtoto ni hatari, huyu mtoto ni wa moto, natoa uroda jamani, huyu mtoto ni hatari. Hamisa hakamatiki kwa sasa hivi. Yaani we dada, tupumzishe kidogo utatuua. Hamisa tupumzishe kidogo utatuua. Maana unakuelekea sasa ni kwenda kutoa bandama na figo. Tunaomba tupumzishe dada.
Wanasema kwamba mnajua mkate wenye peanut butter na Nutella, acheni jamani, Hamisa ni mzuri. Yaani Hamisa ni mzuri, ni mzuri tena. Wanasema kwamba Hamisa, teksi zangu DM hutaki kunijibu, kama hutaki si uniambie tu, ya nini kukaa kimya? Wanaitwa Tita Konde Gang. Wanasema kwamba you did it, Queen, umependeza sana. Sema wanawake na warembo wanaohitaji kufikishwa kileleni karibuni. Okay, haya bana, sisi hatutaki kujua hayo mambo. Wanasema kwamba I say Hamisa kapendeza jamani, yani kapendeza hadi sio poa, kapendeza sana, kapendeza, kapendeza tena. Wanasema kwamba jamani, jamani, mimi natamani sana na mimi niwe kama Hamisa, ila ipo siku nitafika tu na mimi hiyo level, ipo siku na mimi nitafika tu, sijali jamani, sijali kwamba najipa muda, ipo siku naye atakuwa kama Hamisa Mobetto, atafanania kama Hamisa Mobetto. Ni swala la muda tu, anakwambia ni swala la muda tu. Unasema kwamba ya, anasemaje huyu, ila wewe ni kiboko aisee mwanamke. Mungu anayekatakata maumbo eh? Mungu anakatakata maumbo, okay. Wanasema kwamba wewe mtoto ni hatari, wewe mtoto ni moto. Wanasema tumeufungua mzigo ya njoo cheka. Kama Hamisa una shepu nzuri, hakukuwa na haja ya kupindisha mkono wako wa kushoto kwenye kiwiko namna hiyo. So kwamba ila Hamisa huyo ni hatari sana, trako kama trako. Mnajua mkate wenye paineti nye ndo Hamisa International Model. Wanasema kwamba workers, we are you are ready carpet. Mwanaume acheni shuka za mitumba grade 1. Wanasema kwamba kiboko kabisa. Naibu waziri wa baraza la warembo Hamisa Mobetto. Wanasema kwamba one love mpenzi. Wanasema kwamba wow, just look at you, you are like a tiger. Wewe ni moto. Wewe wanasema kwamba Mobero tunaona tunaosubiri Likiloze aje comment hapo tujuane mapema jamani. Tunasubiri comment ya Likiloze, shemeji yetu, tujuane hapa mapema. Wanamwambia Diamond, hivi huyu mtoto hebu msuuze tena apate mtoto mwingine jamani. Huyu mwanamke mzuri hivi Diamond unachelewa wapi brother? Wanasema kwamba I say huyu mwanamke ni mzuri. Hamisa hongera sana. Kama ni warembo tu Tanzania, tumejaliwa kuona warembo wazuri sana. Hamisa ni miongoni mwa dada ambao unatuwakilisha vizuri sana kwa urembo wako. Mungu akuweke sana mwanamke wewe. Mungu akuweke sana mwanamke wewe. Hamisa wewe ni mzuri sana. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Weka komenti yako sasa nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza ya channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe kuja unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.